بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha ikhwatu lmuminun ibadallah, enyi waja wa Allah, nastamiru fi durusina min kitabi Khudh Aqidatak. Tunaendelea darsa yetu kitabu Khudh Aqidatak, darsa ambayo ipo katika mtindo wa masali na majawabu. Iko swali rakam 54, rakamu 54, anasema kaifa nuhibbu llaha wa rasulahu, namna gani tutampenda Allah na mtume wake? Kumpenda kwake kunakuwaje mpaka tuwe tunawapenda Allah na mtume wake? Aljawab, jawabu anasema nuhibbuhuma bitaatihima, tuwapende wao kwa kuwataa, kwa kuwatii, yani kumtii Allah na kumtii mtume. Wattibai awamirihima, na kwa kufuata amri zao, amri za Allah na mtume. Qala taala, amesema Allah taala, qul, sema Muhammad, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yani tumfuate yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtapofanya hivyo ndio yuhibbukumullahu, Allah nyinyi atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe tena mwenye kurehemu. Yeye ni msamehevu na mwenye kurehemu. Ali Imran aya 31. Kwa hiyo hii ni mtihani, wanasema maulama, kuna watu walidai kwamba sisi tunampenda Allah, Allah akawapa mtihani huu, akawaambia waambie hivyo kwamba in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kwamba ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi, mwe tayari kumfuata Muhammad. Watu walifeli kwa sababu kumfuata Muhammad hawakuwa tayari. Kwa hiyo na sisi kama hatuta kumfuata Muhammad basi tutakuwa hatumpendi Allah kiukweli. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, hatopata imani ya kweli mmoja wenu, hata akuna ahabu ilayhi, mpaka niwe mimi ndio ninayependeza zaidi kwake yeye, yani yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, min walidihi, kutoka kuliko mzee wake baba yake, wa waladihi, na watoto wake, yani wazee wake wawili, baba yake na mama yake, na kuliko mtoto wake, wanasi ajmaina, na kuliko watu wengine wote. Yani mapenzi yake mtu mja ili awe muumini wa kweli, basi mapenzi yake makubwa yawe kwa baada ya Allah yawe kwangu mimi, halafu kabla ya kupenda baba yake na mama yake na watoto wake na watu wengine wote, mapenzi yake makubwa yawe baada ya Allah kwangu mimi. Huyu ndo atakuwa na imani ya kweli. Hadithi muttafaqu alayhi, wamekubaliana Bukhari na Muslim sahihi wa hadithi hii. Kwa hiyo mapenzi ya Allah ili tuyapate, mapenzi ili ya mtume tuyapate, basi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ili tuwe na mapenzi ya kweli na imani ya kweli, basi tuwe na mapenzi makubwa na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuliko vitu vingine vyovyote vile. Vitu vingine vije baada ya mapenzi ya Allah na mtume wake, ndio vije vitu vingine. Hapa tutakuwa tu wenye kufaulu na tutakuwa wenye kumpenda Allah, na lazima tukimwabudu Allah tumwabudu kwa mapenzi. Bila kumpenda Allah basi ibada haitakuwa sahihi vile vile. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.